Mpenzi mtazamaji wa Macho TV Online, leo bwana tumeona comments zimekuwa nyingi sana. Comments zimekuwa nyingi kutoka mitandaoni, kutoka kwa wadau. Watanzania wanakuwa na hoji sana. Tukaona basi sio mbaya tumtafute Dr. Manyaunyau. Tunafahamu kwamba Dr. Manyaunyau ni bingwa wa katika mambo ya tiba na mitishamba. Sasa sitaki kumuongelea mengi kwa sababu leo tumemtafuta na ametukubalia, tumefika mpaka ofisini kwake. Aweze kutupatia kidogo exclusive ambayo itakuwa nadhani itakuwa inakuacha tena haina maswali tena, kwa yale maswali tena huko mtaani hayatakuwepo. Dokta atajibu kila kitu leo hapa, na vile vile ambavyo mmeacha comment zenu nitakuwa nimezipitia hapa zote, na maana mpaka leo tumeweza kufika hapa. Kwa dokta tuko naye hapa. Dokta, heshima yako bwana.
Bwana, mimi niko poa tu, karibuni sana ndugu zangu. Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu dokta. Kwanza asante kwa ukarimu wako, tumefika nyumbani na umetupokea na tumefika mpaka ofisini kabisa.
Ya, ndio maana watu wakitupigiaga simu uwaga wakati mwingine anasema madokta wengi bwana, ukiwahitaji kuwapigia simu wanakuambia bwana tukutane sehemu fulani. Kwaga matapeli hawana ofisi bwana. Mimi nadhani mlikuwa mnijui, mmepiga simu, mmekuja nyumbani, mji mmeuona hapa.
Mji nimeuona mji mkubwa kabisa toka chini kule.
Ya, toka chini, yani mji mkubwa. Karibu sana.
Pengine watu wangetaka kidogo kufahamu labda Dr. Manyaunyau ubini wake alipozaliwa, yeye ni nani? Kidogo tu kwa ufupi, japo najua watu wengi sana wanakufahamu.
Bwana, mimi kwanza jina langu halisi ni Jongo, Jongo Salum Sabe, hilo ndo jina langu halisi. Mimi bwana natokea zangu Tanga, wilaya ya Korogwe, Sambiazi, Msambaa. Kwa baba mama Mzalamu, Zalamuni huko Chole huko, maeneo ya Msanga huko. Ya, na taaluma zangu hizi takribani nimelisi hasa kutoka kwa mababu zangu huko. Na nimeanza hizi shughuli sasa hivi takribani na karibuni miaka 24, 25 naweza kufika. Nipo kwenye hizi fani, yani hiyo ni kwa ufupi. Ya.
Ni Msambaa
Ya.
kutokea Tanga.
Tanga huko Msambiazi.
Na hizi shughuli wewe unasema umerisi kutoka kwa wazee.
Ndio.
Sio zile shughuli za kujipandikiza tu ulijikuta nayo kwamba naona nataka kufanya, nataka kufanya ndio kajikuta nayo upo huko.
Mimi sikujipandikiza, yani unajua mzee wangu yeye aliona kipawa changu kwa sababu alikuwa akifanya, ni babu. Yeye alikuwa akifanya hizi shughuli muda mrefu na mimi nilikuwa ni rafiki yake, na mimi nilikuwa tu na maruhani kichwani, lakini nilikuwa sijui wanahitajika wafanye nini ama vifanyike vitu gani. Lakini babu akakiona kipawa changu akanivuta kwa ukaribu, japo mimi nilikuwa si rahisi sana kukubali hivi vitu, nilipingana naye sana, na ndio maana nilikuwa nafanya shughuli zangu zingine, lakini yeye muda mwingi akiniita, bwana njoo bwana, basi kwa sababu mikoba ipo ikabidi niichukue niwe naye. Baada ya kunifua mawili matatu, kuniwekea ulinzi, kuniwekea zile ngome, basi nikaamua kuingia mtaani. Stori yangu ni ndefu sana, yani inahitaji nafasi kubwa mno kwa sababu ni ndefu mno.
Haikuwa rahisi wewe kukubali hichi kitu.
Yani haikuwa kirahisi rahisi hivyo. Unajua kwa umri ambao niliokuwa nao, unajua kama shughuli nimeanza miaka karibu 23, 24 huko nyuma, maana nilikuwa niko mdogo. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi sana kuamini hivyo vitu na jinsi gani naweza kuvifanya, na ndio maana hata wengi ambao wameniona wakati nafanya hizi shughuli, wengi wao waliniona nikiwa na umri mdogo. Afadhali hata wa sasa hivi hawa watoto wa 2000 huko mbele, wao wananiona nikiwa na umri kidogo, sura ishabadilika, lakini wale ambao walikuwa wanaona zamani nilikuwa nipo katika umri mdogo. Kwa hiyo ukiwa katika umri mdogo, michezo hujaimaliza, mambo mengi haujamaliza ujanani. Kwa hiyo kupokea mikoba sio shughuli ndogo, lakini kutokana na majukumu na mzee kukaa na mimi vile kunielewesha mpaka kuja kumuelewa, nikashukuru na kweli imenisaidia. Nadhani kama ningelikuwa nimepinga, sidhani sasa hivi ningekuwa nafanya shughuli gani. Yeah.
Unasema kwamba babu alikuona wewe, alikuchagua. Na hisi wewe ulikuwa ni mtoto wa pekee au ulikuwa umezaliwa peke yako?
Hapana, tulizaliwa kama watatu. Tulizaliwa kama watatu. Kwa hiyo sema mimi ndio alikuwa rafiki yake mkubwa. Unajua mnaweza mkawazaliwa wengi, lakini kukawa kuna mtu maalum ambaye yeye ameona huyu ana kipawa hapa alipo. Kwa ndio maana alinichagua mimi. Na sijajua yeye aliona nini kwangu.
Nashukuru pia.
Baada ya kukubali sasa, kukubali kuchukua sasa mikoba, kuanza shughuli ya utibabu rasmi, ili ulipata msukumo gani mpaka ukaamua kukubali, na kitu gani hasa ambacho ulikiona, kumbe huki nilikuwa nakataa hichi, mbona kilikuwa ni kitu kizuri tu? Ulikuwa unahofia pia mpaka ukawa unakataa kwamba watu wanaweza kukucheka au labda ilikuwaje?
Kwanza katika jamii nilikuwa nafikiria wale watu ambao nilikuwa nazunguka nao, nacheza nao, yani watu watanifikiriaje? Yani unajua watu walikuwaga tuna zile zana kwamba mtu anapokuwa mganga na anakuwa kama ni mchawi, sijui mshirikina, yani yule mwanga kweli kweli. Sasa nafikiria mimi sasa nianze kuitwa uchawi, nianze kuitwa nini? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwa sababu nilikuwa sijazama ile indi. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vilikuwa vinanilia ngumu. Na hata wakati nimepokea utaalamu wangu, kuna watu wengi sana, kila mtu alikuwa akizungumza lake. Wewe utaalamu umeanza lini? Wewe mbona tulikuwa hivi? Yani unajua kuna ile paka watu kuja kukupokea. Sasa baadaye baada ya kufanya yale maajabu, unajua driver bwana unapomfundisha gari, baadaye mambo ya resi, sijui kufanya nini, sijui wanaita kuchimba, hivyo vitu vyote huwa vinakuja automatically.
Mbwembwe zile.
Mbwembwe. Sasa baada ya kuona na mimi nimepata kile kipawa, kwa hiyo nikawa sasa vitu vingine vinakuja automatically, hiki kifanya hiki, yani vinakujaga tu vile vyenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta niko bingwa zaidi. Kwa hiyo hiko ndio ambacho kilikuwa kimenisaidia ule ubunifu, lakini kwenye swala la jamii kuaminika ile kwa mara ya kwanza inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo watu kadri wanavyokuja mmoja mmoja, huyu ukimsaidia anaenda namwambia na mwenzie, na vile nilikuwa nafanya zile operation za mitaani. Nikishafanya zile operation za mitaani kukamata wale watu, kwa sababu umri wangu ulikuwa ni mdogo. Sasa kukamata watu wenye miaka karibuni 70, 80 huko mbele, kuwaweka pale na kukili na kuleta mavitu yao. Kwa hiyo ikaniletea sasa kufahamika zaidi na watu kuweza kuniamini. Kwa hiyo watu wakawa wanakuja wanafanikiwa kwenye matibabu yao. Kwa hiyo mwisho wa siku kama unavyoniona hapa.
Sasa dokta, nikikuuliza hapo, kuna swali moja nataka nikuulize.
Ndio.
Siku yako ya kwanza kabisa unaanza kutibu sasa, unaanza kufanya kazi yani, ilikuwaje na ulifanya kazi hii na ulifanya kazi ya nani?
Ndio.
Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kidogo. Alafu swali langu la pili, ulipata wapi nguvu za kuwa unafanya zile operations za mtaani zile ambazo zimeweza kukupaisha zile DOKTA Manyau Nyau, DOKTA Manyau Nyau? Operation ile ilikuwaje na uliipata wapi wewe nguvu ile?
Ndio iko nimesema kipawa ama kipaji kwanza kwenye hiyo operation, kwa sababu mzee na alikuwa akizuza kwenye mitaa. Kwa hiyo manake naweza kusema alinipa kodi zote za jinsi mtu unapomkamata au unapomtaka kumtambua mtu, ndio maana alinipa vitendea kazi vya kuweza kutambua. Na kwa sababu hata yeye alikuwa akitumia hiyo paka, hata mimi kwa siku ya kwanza pia kutumia ile damu ya paka ilikuwa sio shughuli ndogo, lakini kwa sababu alinipa kodi zote naweza kusema kwamba hii damu unatakiwa uitumie ikiwa katika mazingira haya, ukiona mazingira haya unatakiwa usitumie. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo mzee hakunibakishia kitu cha aina yote. Kwa kazi haswa ambayo mimi nilikuja kwa hapa Dar es Salaam, nilianziaga sehemu moja wanaita Yombo Vituka, kule Jeti Rumo, kule ndo nilipoanza sasa kuja kulikamata ili jiji la Dar es Salaam.
Jambo vitoka.
Unaona? Kwa hiyo Yombo kule watu walinifuata wakati wananisikia niko nyumbani Tanga. Sikia kule kwa mzee wangu, mzee sasa ndo akanipa kazi, bwana nenda. Nipa hivyo, kanipaga na vitu vyangu hivi. Nyanga hizi, kanipa utaratibu wote, kwa sababu nilikuwa nikizuza naye kule. Sasa kwa sababu nilikuwa na ule uzoefu mdogo mdogo, kwa hiyo alivyonipa zile zana, chukua ndugu zangu ambao tulikuwa wote kule kwa mzee, kwa sababu mzee alikuwa na wanafunzi pia wengine ambao walikuwepo pale. Kwa hiyo tukatoka zetu tukaja Dar es Salaam. Hapo kuna huo mtaa hapo Yombo Vituka, watu walikuwa wakisumbuliwa sumbuliwa na mambo hayo ya kichawi chawi, unaona bwana. Basi nilipofika zangu pale nikafanya utaratibu ya serikali za mtaa. Nilipofanya pale utaratibu wa serikali za mtaa, tukapata kibali, tukakabidhiwa mtaa pale, tukaanza sasa kusafisha kwanza katika yule ambao aliotuita. Basi hapo mimi nilivyopewa mtaa ule, nikaamua kuanza sasa kupiga shughuli zangu pale. Nikapiga kazi, nikapiga kazi, nikapiga kazi, nikapiga.
Kawanyoa pale mtaani, Yombo Vituka pale mtaani, kuanzia Yombo mpaka Jeti Rumo kule kote.
Mtaani hapo Yombo Vituka.
Sasa nikaanza kusafisha safisha pale, nikapewaga kazi ya mtu
Kwenye kusafisha ndio ile ulikuwa unaingia mtaani sasa hivi.
ya kusafisha
Muda mwingine tulikuwa tunakuona unakimbizana kwenye mamito, mamitalo, sawa, si ndio hiyo?
mamtaro ya kwa ile sasa pale ndo nikaanza sasa kusafisha pale, maana kuwanyoa wale vigwiji ambavyo mtaani kwao vilikuwa vimeshindikanika. Sasa watu wakawa wanashangaa, huyu mtu mbona umri bwana mdogo, afu hivi vigwiji hivi anafanya vitu vikubwa.
Anafanya vitu vikubwa.
Unajua yani ukisha kuwa katika ile kazi, yani kuna vitu wakati mwingine wewe unavifanya hata wewe mwenyewe unakuwa si akili yako, uvijui.
Ndio.
Wakati mwingine hata mtu akija kukuhadisia hapo ulifanya hivi, ulipita hivi, ulimnyoa huyu, unakuwa hujui kwa sababu tayari unakuwa uko na mashetani yako kichwani. Kwa hiyo si vitu vingi, ndio maana watu wengi wanaona mimi nafanya vitu vikubwa, afu mimi mwenyewe sielewi kama nafanya vitu vikubwa, lakini watu wanaoniona ndio wanajua kwamba huyu anafanya vitu vikubwa sana.
Nilikuonaga kidogo uliingia kwenye mtaro ukatoka na hela nyingi sana, wakasema ulikuwa na chuma ulete mtaani hapa.
Ya chuma ulete watu tunazitoa kwenye mitaa mingi, kwenye masoko, kwenye maduka, kwenye sehemu za biashara za watu ambazo watu wanauza. Wakati mwingine huwa tunavamia tu, unakuta mtu mwingine anauza biashara pale, lakini ana kitu ambacho ameweka, kazi yake ni kuchukua pesa za watu. Kwa hiyo hivyo mara nyingi huwa tunazitoa, na huwa tukizitoa huwa tunazigawa kwa wenyewe wale wenye lile eneo lao. Kama mtu mwenye kupata nani nani, huwa tunazitoa. Kwa hiyo wakati mwingine tunajitahidi na kuwakamata wale ambao wanafanya vile vitendo, wao wa chuma ulete, wale walogi ambao wanaloga uzao usiku kuangia watu. Kwa hiyo wale tunawakamata na tunaweza kuwatoa zile nywele zao na kufanya vitu vingine.
Kumnyoa nywele ni kama tunavyonyoa saruni au kuna namna ambavyo kumnyoa nywele ni kumwachisha mtu uchawi, si ndio?
Yaani tunamnyoa na kumpaka unga ambao unga ule wa sembe wa kawaida wa mahindi, lakini unakuwa na dawa. Kwa hiyo ukishampaka ule unga na ukampa na ile dawa akala pale, manake ile unampa kiapo, manake asirudie yale matendo. Kwa hiyo manake kama atakuwa amerudia, manake litakuja kumkuta jambo hata kupoteza maisha yake. Na ndio maana asilimia kuna baadhi ya wengi kama wawahi kuona miaka hiyo, wale ambao tumewafanyia vile wakaleta ubishi, wengi washapoteza maisha. Kwa hiyo manake ukishatolewa vile tunawapa tunawaambia kabisa kwamba msirudie.
Hautakiwi kurudia tena.
Sasa wengine wanakuwa wabishi, wanaona huyu hamna kitu. Kwa hiyo akifanya sasa vile vitu tena vile vitendo, anapoteza zake maisha basi.
Lakini vita si ni kubwa sana hapo.
Vita ni kubwa, lakini sasa kwa sababu ndo tumechagua haya majukumu, vita lazima tupambane navyo, kwa sababu hakuna mtu anayekubali, kwa sababu hakuna vitu ambavyo vina gharama kama vitu vya kiuchawi, kwa sababu wachawi vitu vyao wanavigharamia sana, na ndio maana unawakuta watu wengi wakimuona huyu ni mchawi huwa wanajiuliza kwamba huyu ni mchawi, tunaona nini, lakini mbona haendelei? Kwa hiyo kwa sababu mchawi hawezi kuendelea, kwa sababu mara nyingi pesa zao wanapozipata huwa wanazitumia kwa ajili ya kununua vitu vile, na vile vitu vina gharama kubwa mno. Kwa hiyo unapoenda kumchukulia mtu dude lake ambalo ameligharamia, ambalo yeye lina faida kwake, lazima vita vitakuwepo. Ndio maana unakuta hapa wakati mwingine hata ukichungulia huko juu unaweza kukuta mawe yapo, kwa watu wanapiga mawe huko. Yaani kuna kuwaga na vita vingi. Wakati mwingine unalala watu wanakuja wanataka na wewe mwenyewe wakuchukue mganga mwenyewe. Yaani wengine wanakuja hapa wanajifanya kwamba wanahitaji matibabu, lakini wakija hapa unawakuta mtu tayari si mzuri. Mtu mwingine anakuja hapa anamkia. Yaani wanakuja watu wa aina tofauti. Kwa hiyo ni vita ni vingi.
Mtu anamkia tena.
Ya wanakuja hapa, mtu anakuja hapa unaongea naye anaondoka pale, mimi unakuta mtu mkia unamalizikia namna hiyo. Kwa hiyo majaribu kwenye fani zozote za uganga ni kubwa sana. Yaani uwe mganga kweli, usiwe mganga kweli, yaani kitendo tu wewe cha kushika vitu vyovyote vinavyoashiria na vya uganga lazima. Na ndio maana hata wale watu ambao wanaigiza kwenye masuala ya uganga wengi sana huwa wanapata matatizo, wanakufaga vifo vya ajabu, kwa sababu wao wanaigiza, lakini wewe ukishashika vitu vyovyote vinahusiana na mambo ya uganga, basi wewe vita kwako ni muhimu sana.
Sisi tumekuja sasa hapa, unatuonaje, tuna mikia au hatuna mikia?
Hamna, mpo sawa tu. Mngekuwa kama mnamikia na nini, ningewaambia kwa sababu ndo kazi zangu.
Kwa ungetujua moja kwa moja.
Yani hapa moja kwa moja ndo kazi zangu hizo.
Sawa dokta, tukianzia sasa kutokea hapo Kiwalani baada ya hiyo operation zikaendelea. Tupe kidogo hapo ilikuwaje kuwaje?
Ya operation ziliendelea pale, watu walinyolewa, na baada ya hapo, kwa sababu kwanza kuna watoto walipotea pale pia nikawarudisha. Kwa hiyo ikawa sasa mimi situlii, kwa hiyo nikapita nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba. Kwa hiyo pale sasa ndio pakanianzisha mimi kunivumisha, pakanipeleka Magomeni. Magomeni pale nikasafisha ile Magomeni ile Gombero, sijui wapi, Mapipa, sijui Suna, kule kote nikasafisha Magomeni pale.
Lakini ile ni miji ya wenyeji ile.
Ndio nasema sasa na umri wangu mdogo, lakini niliuwasha moto, sifa zikaanza. Kutoka hapo nikaenda zangu Mwananyamala. Sasa hapo Mwananyamala hapo ndo palikuwa baba lao. Mwananyamala kwa Makoma kule mtaa Mchangani.
Kwa Makome.
Yaani kule sasa ndo kulikuwa baba lao.
Kwa wenyeji kule zaidi.
Kule kwa wenyeji, alafu kule ndo palipokuja sasa kunipaisha sasa kujulikana duniani Mwananyamala, kwa sababu pale sasa media zote zilikuwa zinakuja pale kipindi hiko, EATV, sijui nini, Channel 5.
Mwananyamala.
Yaani pale mamedia yote, magazeti ya udaku, sijui kipindi kile mambo sijui TikTok nini ilikuwa hakuna. Unaona bwana. Kwa hiyo pale ndo nikawa napata sasa ya time.
Mwaka gani huko unakumbuka?
Ile ilikuwa 2000 na ngapi ile? Ile ilikuwa kama kwenye 2007 nahisi. Kwenye 2007, 2005 hivi. Kule sasa ndo niliuwashaga moto kikweli kweli. Yaani ilikuwa ni eka eka. Yaani hakuna mtu ambaye utamzungumzia Manyaunyau Mwananyamala ashindwe kukwambia habari zangu. Kwa hiyo kule ndo nilipoanzia tena kuvuma, sasa ndo ikaanza maziara. Leo njoo huku, leo njoo Tegeta, leo njoo Kigamboni, leo njoo Morogoro. Kwa hiyo maana nikavuruga mikoa yote kote huko Morogoro, Iringa, Mbeya, sijui wapi. Maana yake nikavuruga ile Tanzania hii. Sasa ndio maana baada ya kumaliza sasa hizo pilika pilika vuruga vuruga huko, sasa hivi sasa ndo unaona tena
Sasa huko sasa usije kwanza. Tumalize kwanza hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba watu wana uhitaji sana wa tiba. Unahisi watu wanasumbuliwa sana na mambo ya uchawi uchawi.
Yaani sio nahisi, hakuna wanadamu ambao wapitii kwenye hizi shida za mambo ya kichawi chawi. Ya uchawi upo sana na watu wanarogwa sana, sio kidogo. Kwa sababu hata sijui nizungumzie nini, kwa sababu mimi kwa watu ambao ninakuwa nawapokea, manake ndo najua kwamba kweli watu wanarogwa. Ukimwona mtu anasema uchawi hakuna au kitu fulani hakiko hivyo, manake huyo mtu tunaweza kusema hakupatwa na mitihani. Lakini sisi katika kama ni jalala, na sisi ni jalala kweli, kwa sababu tunapokea watu ambao wenye zile shida ambazo zimeshindikanika kabisa.
Ndio.
Kwa maana watu wameshaenda hospitalini, wameshaenda kwa wachungaji, wameshaenda wapi, sisi ni watu wa mwisho final.
Sawa.
Kwa sasa mtu anasema itakuwaje sasa? Acha tu niende tu kwa mganga. Unaona? Kwa hiyo sasa ndo wanakuja watu ambao washachukua wako hoi. Sisi tunawapokea na ni watu ambao tunawatibu, kwa sababu watu kwenye uganga wanatafasiri vitu vingi sana. Lakini uganga ni neno la Kiswahili, lakini mganga tunaweza kusema kwa Kizungu ndo wale madokta. Ndio maana hata leo hii ukienda kwenye hospitali unaambiwa kuna mganga, mganga mkuu wa hospitali hii.
Mganga mkuu ndio. Na kwa nini wanatumia neno mganga mkuu?
Sijui umenielewa. Uganga manake ni mtu ambaye anatibu. Yaani ni mtu ambaye anahusiana na mambo ya kitiba, ndio maana uganga.
Sawa.
Hilo ni neno la kiasili tangia enzi za mababu. Kwa sisi, kwa wenzetu kule wazungu wao wanatumia dokta.
Ndio.
Unaona, kwa sisi hilo kitu kipo. Sasa watu wanatafasiri mtu akija hapa kwetu kwamba anakwenda kwa mchawi, anakwenda kwa mshirikina. Hapana, hii mambo ya tiba zipo tangia enzi na maenzi, na asikwambie mtu hakuna tiba ambazo zina nguvu, ambazo zina mata kama tiba zetu za asili za mitishamba. Kwa hiyo ushirikina unaweza ukaufanya hata kama hujaenda kwa mganga, kwa sababu hata kauli zako, mdomo wako pia unaweza ukawa ushirikina ama ukawa uchawi, kwa sababu kuna wengine wana midomo yani natural tu, anaweza akakwambia wewe kesho bwana ufiki, unaweza bwana utapata matatizo na ukapata. Yani iko ni kipaji ambacho kipo. Kwa sasa huo nao ni ushirikina mmojawapo, kwa sababu wewe ukimwambia mtu akapata, maana yake na wewe una jambo fulani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaongozwa kwa staili kama hizo. Kwa hiyo watu waache zana zile za kusema akija huku, sababu sisi tunasaga miti, hii ni miti ya asili tunasaga.
Aha. Huu ni mti.
Sasa mtu unampa huyu mtu anaumwa tumbo, mtu ana ngiri, mtu anaoma, unaitoaje mama ushirikina? Wewe sasa unayekuja hapa, mimi naweza nikawa mshirikina na wewe ukawa mshirikina. Kwa maana tukawa washirikina wawili, nategemea wewe unakuja kwa kazi gani kwangu.
Wawili. Sawa.
Kama umekuja mimi bwana naumwa, sawa, naumwa labda malaria, mimi nikakupa dawa, hakuna.
Ndio.
Sasa wewe unakuja mwenyewe unataka bwana, mimi nataka unitabirie huu ugonjwa wangu umetokana na wapi, sijui umenielewa, unicheki.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu mwingine ukimwambia bwana chukua tu hii dawa nenda katumie bwana, wewe pengine hiki kichwa tu ni cha kawaida au nini, mtu akuelewi, hapana, hiki mimi naona kinatembea, hiki kinakuwa hivi. Sasa yeye mwenyewe ndo anaanza kujiingiza kwenye zile zana sasa kwamba yeye za ushirikina, sijui umenielewa.
Na ushirikina. Nakuelewa dokta.
Lakini kama wewe umekuja zako unaumwa miguu, uzazi, sijui nini, mtu akakupa dawa ukaenda, I don't know kwamba ina, lakini wewe unakuja hapa unataka umtoe mtu kazini, sawa.
Ndio.
Umekuja hapa unataka kumweka tego mkeo, umekuja hapa unataka kumzuia mumeo, umekuja hapa unataka kumwekea limbwata mumeo ili aachane. Kwa hiyo sasa hivyo vitu vyote tunashirikiana mimi na wewe, kwa hiyo wote sisi tunaroga sasa. Mimi naroga na wewe unaroga.
Hapana, sijakuelewa vizuri hapo dokta. Hebu rudia kidogo kidogo.
Nasemaje? Wewe unataka kumloga mumeo, mfano mtu au wewe unataka kumloga mkeo, sawa? Unaniambia bwana, au bwana unataka kumloga bosi. Sasa kule ndo tunaingia sasa kwenye hayo mambo mengine sasa kulogana.
Ndio.
Lakini kama wewe utakuja hapa hutaki ushirikina, unaumwa tu, ukipewa dawa haina shida.
Hamna shida. Ila ukitaka chimbuko
Sasa ukitaka chimbuko ya mambo mengine, umtoe mtu kazini pale, bwana yule jamaa kakalia kile kiti muda mrefu, mimi nataka atoke. Sasa pale huwezi tu, lazima utumie mbinu zingine. Huko sasa ndio kulogana kuna hiyo.
huko ndo
Ndio maana unanikuta mimi hapa situmii Biblia, situmii msahafu. Mimi hapa natumia vitu vya jadi. Kwa mimi nafanya mambo ya jadi.
vitu vya jadi. Vitu vya jadi ni kama
Yaani ndio hivi vitu vya asili asili, mambo ya usembe usembe haya yaani vile vitu vya kiasili. Ndio maana hapo wewe situmii hivyo vitu vingine. Sasa mtu unapokuja kwangu ujue kabisa unaenda sehemu gani. Hapa unapokuja unajua kabisa huyu ni mganga wa kienyeji. Ndio maana tuna tabaka tofauti.
ndio dokta.
Kuna watu ambao kuna misikiti, kuna makanisa, kuna waganga wa kienyeji.
Ndio. Sawa kabisa.
Na waganga wa kienyeji wewe ushawajua kazi zao. Sasa wewe unapokwenda kwa mganga wa kienyeji unajua kabisa unakwenda kwa mganga. Unapokwenda msikitini unajua kabisa unakwenda msikitini.
Msikitini.
Unapokwenda kwa shekhe unajua unakwenda kwa shehe. Sasa mtu unakaa una comment kitu, waganga wachawi, waganga jamani, kwani sawa? Mimi mmeniona katika kazi zangu nikishirikisha na vitu vingine. Mimi natibu kwa mila ambazo tumezikuta na desturi ambazo tumelisi kwa mababu. Achana na hizi mila za sasa hivi za wazungu, mila sasa hivi labda za Mwarabu ama za nani. Hapana. Mimi nipo kwenye jadi asili, chimbuko ambalo toka miaka hiyo karne kwa karne ambazo zipo.
Asili, chimbuko.
Kwa hiyo mtu anapokuja kwangu mimi, yeye aelewe kabisa, akiitwa mchawi, akiitwa mshirikina, akiitwa nani, aelewe kabisa hivyo vitu lazima avipokee, kwa sababu amekuja kwenye vitu vya kiasili. Kwa sababu watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja, mchawi na mganga au mwizi na polisi, sio?
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Hawa watu ni watu wote ni wamoja, ila tu wana mipaka, kila mtu amechagua. Kwa sababu mchawi ni binadamu, mganga ni binadamu, sijui umenielewa.
Nakuelewa ndio.
Ila kwenye swala la hivi vitu tunavyotumia, hata wachawi wanavitumia hivi ya, sijui umenielewa.
Hivyo hivyo wanavitumia. Wao wanavitumiaje na wewe unavitumiaje?
Sasa tuna mipaka ambayo tumepeana. Yeye mchawi kazi yake ni kuloga, mimi mganga kazi yangu ni kutegua ule
Ule kulogwa,
kule kulogwa. Na ndio maana nakwambia askari na jambazi. Jambazi kazi yake kuua, kuiba.
kuiba, kuua,
Polisi kazi yake kumchukua yule mtu na kumwachisha vile vitu, kuzuia.
sawa, kuzuia.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo sasa mimi kazi yangu kupambana na wachawi wasiendelee pia kuloga.
Kuelewa vizuri.
Lakini sasa kwa sababu ushalogwa inabidi pia nikuague na huku napambana nao. Na ndio maana polisi nao ukienda wewe kwa sababu ushafanya tukio, kwa hiyo lazima yeye akudhibiti Na lazima akupe semina uachane na vile vitu. Kwa hiyo watu lazima waelewe. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nikiamua kuwa mchawi naweza kuwa mchawi.
Ala.
Sijui umeelewa? Kwa sababu vitendea kazi si ndio?
Inawezekana.
Sasa kama unaweza kumloga mtu au kumpa mtu dawa ambaye akaenda akagombana au akampenda mwanamke wake au akampenda mwanaume wake, maana yake hivi ni vitendea kazi. Lakini sasa wewe unataka yale mambo yako mazuri mazuri uyafanye. Kwa hiyo hata unapopewa hivi vitu unapewa kwa mipaka maalum, si kuua. Mimi kazi za kumuua mtu, sijui kufanya vitu gani kama wengine. Ndio maana mimi hata uganga wangu huwezi kunikuta natumia vitu vya ajabu ajabu kama unavyosikia huko kwenye mitandao. Watu wengi wamejenga imani, likitokea tatizo waganga hawa ndo wametoa kafara, waganga hawa bwana ndo wameua albino, waganga.
Ndio ameua albino.
Kwa hiyo mimi nina huo utofauti, ila hivyo nakupa tu zile za ndani kwamba mganga na mchawi wanaweza wakakaa sehemu moja wakacheza nyimbo moja wakaelewana,
Kabisa.
sijui umeelewa.
Nakuelewa daktari.
Kwa hiyo sasa wewe sasa chaguo lako kwamba huyu mchawi sitaki avuke mipaka, sitaki mazoea naye kwenye kazi zangu. Ndio pale sasa mnatengeneza uadui, bwana oya wewe unafanya hivi na wewe hatuwezi kwenda sawa.
Kuna ule msemo daktari anasema mchawi mpe mtoto wa kulelea. Unafikiri ina maana gani ule msemo? Una maana ule?
Una maana, na ndio maana watu wengi huwa tunawafundisha kitu kimoja: mchawi hatakiwi kuogopwa. Wewe mchawi, hata kama unaambiwa huyu hapa ni mchawi anawanga, yani usiwe na shock off. Unajua off ni ugonjwa. Kila kitu ambacho unakifikiria kitakupata, ndivyo kinavyokuwa. Ndio mili yetu jinsi ilivyo, inavyosense. Wewe hapo ulipo kuna magonjwa haya mengine, hata haya magonjwa usije ukakata siku moja ukasema kitu fulani labda gonjwa fulani la HIV au kitu fulani na nini, basi ujue ukilinani sana litakufika. Yaani hutakiwi kuamini katika vile vitu, hutakiwi kuwa na hofu.
Hutakiwi kuwa na hofu. Hofu ni ugonjwa.
Hofu ni ugonjwa, wasiwasi wako ule ndio unaweza kukuzuru. Na ndio maana wengi wao wengi sana ambao wanarogwa ni watu ambao wana hofu. Sawa, kisha kuwa tu na hofu, ukifanya kitu fulani umeng'atwa tu hata na mbu, kuna bibi pale nimekutana naye ana jicho jekundu, lazima mguu utakuletea shida.
Lazima.
Kwa hiyo yani wewe hutakiwi kuwa na hofu katika maisha yako. Mjifunze kuishi katika njia za kujiamini. Ukishajiamini uchawi hautoweza kukufika. Uchawi utakufika endapo utakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo vitu watu wanatakiwa waishi navyo. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa mchawi mpe mwana, mchawi yoyote ukimpa pale, wewe ushamjua huyu mbaya, wewe mkabidhi kweli, hawezi.
Hawezi.
Sasa huyu mtu kajiamini nini kwanza? Kwanza yeye mwenyewe anaogopa.
Ndio. Huyu kwa nini kajiamini hivi?
Huyu ananijua mimi gwiji, yaani yeye mwenyewe anahisi wewe unajua pengine.
Sawa.
Kanipa huyu. Kwa hiyo vitu vyovyote vile, mfano unakwambia hivyo, sio tu kwenye uchawi, hata hao wanyama wakali. Mnyama yote mkali unapokwenda porini, ukikutana naye, kitu cha kwanza ondoa hofu, relax. Sijui unanielewa. Ndio maana unaambiwa simba, wale wanyama unajua kama binadamu. Yaani hizi uso una mambo mengi sana. Huu uso watu wanashindwa kuelewa hii face. Hii face ukiitumia vizuri ina mambo mengi. Uso unaongea, uso una kila kitu ambacho kinaweza wewe kukuwakilisha. Wewe unapokutana na mtu yoyote, awe mnyama, awe mchawi, awe nani. Ndio maana unatakiwa unapoongea na mtu, awe bosi, awe wakili, awe polisi, awe nani, usiongee naye kwa hofu, wala usiongee naye kwa kutizama pembeni. Usimpe mtu kisogo katika maisha yako. Ongea na mtu ukiwa mnatizamana physically, lazima italeta picha nzuri. Wewe umekutana na simba unaanza kumwachia hivi, lazima akupangue, au chui. Wewe ukikutana naye dili naye hivi.
Simba ni mkali lakini.
Ndio nakwambia, na ukali wake wote, awe simba awe nani. Wewe mfano, wala usiende mbali huko kwa masimba au nani nani, mtafute paka tu, paka yoyote tule, hata kama unaye nyumbani kwako, kuna kitu ambacho utakipata hiki ambacho ninachokwambia, mtizame hivi. Yeye hata ukimwona analia lia lia au sijui vitu vyote, wewe mtizame hivi. Yaani wewe mkazie tu macho hivi, mtizame, afu muangalie paka atakujibu nini pale. Utaona ishara atakayokuonyesha yule paka, ndio utajua kumbe haya macho Mungu hizi Lea amezipa vitu fulani, nguvu fulani. Hii face ina nguvu sana kama utakuwa unaitumia vizuri.
Kwa hiyo wewe ukikutana na mnyama yoyote, kitu cha kwanza wewe macho yako yafanye hivi, tizame. Hata kama wakati unamtizama rudi nyuma, wakati huko unamtizama mpaka unafika hatua ya mbele ndio ugeuke. Lakini ukishaanza kupaniki, hofu, sijui nini, ndugu yangu umekwisha. Kwa hiyo hata wachawi, huyu mchawi nini, unapoongea naye mtizame tu. Oya vipi? Mtizame yeye mwenyewe atajua da, hapa hii ngoma sio. Lakini ukishakuwa mchawi bwana,
Umekwisha.
lazima akutandike tu ndugu yangu.
Bwana, hili ni darasa hapa. Bwana, hili ni darasa bwana. Hili ni darasa kabisa kutoka kwa gwiji na nguli, ana miaka zaidi ya 25 kwenye mambo haya ya utabibu haya. Dr. Manyaunyau Jongo bwana. Mwenyewe jina la huko kwa huko anapotoka huko Sambani huko tunamuita kwa jina la Jongo. Sasa hapa tunaendelea bado kupata darasa nyingine, bado na kitu kingine ambacho tunataka tufahamu.